Mswada wa bima ya afya kwa wote umeshawasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza na kusomwa, ambapo sasa kamati ya bunge ya huduma za jamii wataenda kukaa pamoja kwa ajili ya kuanza kupokea maoni kwa wananchi ni jinsi gani uweze kutekelezwa huo mpango wa bima ya afya kwa wote. Lakini vile vile wanatarajia ifikapo Novemba watakaporudi katika bunge itaenda tena kusomwa kwa mara ya pili mswada huo ili kuweza kupitishwa kuwa sheria kamili, na ifikapo Julai Mosi mwaka 2023 wanatarajia basi sheria hiyo iweze kuanza na wananchi wote waweze kupata huduma hiyo ya bima ya afya.
Lengo la serikali ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Ni serikali, wajibu wetu. Huwezi kusema watu hapa kilio kimekuwa kikubwa, huduma za afya ni gharama kubwa, hatuwezi kumudu. Kilichothibitika kitaifa na kimataifa, wananchi wamudu gharama za matibabu ni kupitia kulipa kabla ya kuugua. Haitakuwa kwamba eti watu wote lazima wajiunge na NHIF, hapana. Utachagua mwenyewe. Ni kama vile bima ya gari. Unataka kuwa na gari yako, unaambiwa lazima uwe na bima. Kwa hiyo unaweza ukaenda kukata ya private, utaenda kukata ya serikali. Kwa issue ni kwamba uwe na bima ya afya.
Muswada wa bima ya afya kwa wote unapendekeza kuwapo kwa zuio la kupata baadhi ya huduma endapo mwombaji sio mwanachama katika skimu ya bima ya afya. Huduma hizo ni pamoja na leseni ya udereva, bima za vyombo vya moto, utambulisho wa mlipa kodi TIN number, usajili wa laini za simu, leseni ya biashara, hati ya kusafiria au visa, uandikishaji wa wanafunzi kidato cha tano, cha sita na vyuo, na utoaji wa kitambulisho cha taifa NIDA.
Kidogo hilo ni kosa, kwa sababu bima ya afya ina gharama, lakini kumwandikisha mtoto shule pengine ni bure. Sasa kama ana uwezo wa kumwandikisha lakini anashindwa kwa sababu hana bima ya afya, mimi nadhani bado hapo serikali bado haijaweka mambo sawa.
Wajitahidi watuletee hivyo vitendea kazi ili kila mwananchi awe navyo, lakini vinginevyo tunaomba isiwe hivyo, kwa sababu yani itakuwa sisi wenye hali ya chini watakuwa wanatukosesha haki zetu za msingi.
Hata hivyo, Waziri Ummy Mwalimu anawatoa hofu wananchi kuwa hakutakuwa na matumizi ya nguvu.
Hakuna Mwatanzania atakamatwa, atafungwa, atalipishwa faini kwa kutokuwa na bima ya afya. Lakini tunawapataje Watanzania ambao hawaumi wajiunge na bima ya afya? Tumeenda Ghana, tumeenda Rwanda, tumeenda Ethiopia, tumeenda nchi nyingi na tumefanya utafiti. Ni lazima ili watu waingie, inabidi uifungamanishe na baadhi ya huduma.
Kundi lenye maswali mengi ni kuhusu uchangiaji wa mfuko wa bima ya afya kwa wote, ni pamoja na wananchi wasio na ajira rasmi na wale wasio na uwezo wa kiuchumi.
Tutatumia mfumo wa TASAF. Hatuna haja ya kuja na mfumo mwingine. TASAF wakishasema huyu ni hana uwezo na mfumo wa TASAF ni mzuri, tutakuja na utaratibu wa watu kuchangia, na tungependa watu wachangie kwa kaya kaya badala ya mtu mmoja mmoja, ili tuondoe hii changamoto ambayo pia tumeiona. Lakini jingine pia tunakuja na utaratibu, ikiwezekana watu walipie badala ya kulipia mwaka mzima, watu walipie hata mara 4 kwa mwaka.
Waziri Ummy amesema ujio wa bima ya afya kwa wote itaondoa huduma ya afya kwa jamii CHF ambayo masharti yake ya huduma yalizingatia mipaka ya kimkoa. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.